Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah, amma ba'd. Nurahibu bikum fi hadha alfasl wa nahnu alyawm ma'a alwahdati athaniyata ashara, wa fi hadha alyawm bitahdid سنركز على التراكيب اللغوية. Tuwakaribisha tena katika fasli yetu hii, na kwa leo insha Allah tutakuwa na maudhu ya 12 ambayo ni darsa ya 5 na tutakuwa tukiongelea at-tarakibu al-lughawiyatu, mbinu na namna ya kuunganisha maneno au sentesi katika lugha ya Kiarabu. Leo kwa siku yetu hii insha Allah, nayo ni tarehe 11 mwezi wa 10 2013, tukiwa na al-mawdhu at-tarakib al-lughawiyya. Hii ndio maudhui yetu ya leo, lakini ndani yake tutasoma vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ambayo tutagusia hapa ndani ni namna ya kuuliza. Unauliza sual. Kuna vitu vingi sana tunavitumia katika lugha ya Kiarabu vya kuulizia sual, lakini leo tutataja vitu viwili tu peke yake. Halafu baada ya hapo as-sual bi mata, halafu ya pili ni as-sual bi aina. Tutakuwa tunataka kuunda sentensi kwa kuuliza suala kwa kutumia vitu hivi viwili, mata na aina. Tutatumia vipi kuuliza suala kwa Kiarabu? Hili ndio ya kwanza. Ya pili ambayo tutatumia insha Allah nayo ni ad-dhamairu. Dhamair tutaelezea insha Allah dhamair ni nini, ikishirikiana na al-alwan. Hii pia tutaielezea insha Allahu katika darasa hii. Halafu tutafunga darasa yetu hii ya leo ya at-tarakib al-lughawiyya na al-lam ash-shamsiyya wal-qamariyya. Hii ndio ya mwisho insha Allah ambayo tutaizungumzia. Tukifikia hapa mwisho, tutakuwa twajua namna ya kuuliza suala kwa kutumia mata na aina. Halafu tutazungumzia hizi dhamair ambao ni jam'i, hii wingi, kwa umoja wake ni dhamir, na hizi ni rangi, alwanun jam'un mufraduhu launun. Halafu mwisho katika usomi wa Kiarabu kuna hii lam tunaita allam ash-shamsiyya wal-lam al-qamariyya ni gani? Moja kwa moja tukija katika darsa yetu ya kwanza ambayo inatufunza kuuliza kutumia mata wa aina. Tukiangalia katika safha namba 190 tuna ayyamul usbu, masiku ya mwezi, ya wiki, masiku ya wiki. Tuko na siku ya kwanza ambayo inaitwa as-sabt, as-sabtu, siku ya Jumamosi. Al-ahadu, siku ya Jumapili. Al-ithnaini, siku ya Jumatatu. Athulathau, siku ya Jumanne. Al-arbi'au, siku ya Jumatano. Al-khamis, siku ya Alhamisi. Na siku ya mwisho tunaita yaumul jum'a, siku ya Jumaa. Labda tena turudie namna zinavyotemkwa hizi siku kwa Kiarabu. As-sabtu ni siku ya Jumamosi. Al-ahadu ni siku ya Jumapili. Al-ithnaini siku ya Jumatatu. Athulathau siku ya Jumanne. Al-arbi'au siku ya Jumatano. Alkhamisu siku ya Alkhamis. Aljum'atu siku ya Ijumaa. Masiku haya yamewekwa hapa kwa lengo la sisi kutumia mata na kutumia aina. Vipi tutatumia mata kuulizia na kutumia aina kujenga suala katika kuuliza? Mfano, tukiangalia hapa upande wa pili tunasema mata yaqra'u Ahmadu almajallata. Mata yaqra'u Ahmadu almajallata, lini yasoma Ahmad gazeti? Majalla, gazeti. Lini asoma Ahmad gazeti? Wataka kujua, wataka kumuuliza mwenzako kwamba nitamuulizaje huyu lini wasoma gazeti? Utatumia mata. Hii mata inamaanisha lini, unaichanganya na haya maneno ambayo kwamba yanafuatilia unaposema mata. Mata yaqra'u Ahmadu almajallata. Tukiona hapa tumetumia neno mata, zinaitwa adawatul istifham, vitu ambavyo vinasaidia mtu kujenga suala katika lugha ya Kiarabu. Ziko nyingi adawatul istifham, ziko nyingi, lakini leo tutagusa mata, lini, wa aina, wapi. Kwa hivyo tunaposema tunataka kuuliza kuhusu lini, tunataka kujua ni lini Ahmad anasoma gazeti, tunasema mata yaqra'u Ahmadu almajallata. Mata yaqra'u Ahmadu almajallata. Unaona? Kwa hivyo hapa tunapata kwamba tumeuliza suala lini Ahmad yasoma gazeti. Jawabu linakuja kwamba Ahmadu yaqra'u almajallata, kwa kutumia zile siku ambazo kama tumezitaja, yaumul jum'a. Ahmadu yaqra'u almajallata yaumal jum'a. Ahmadu yaqra'u almajallata yaumal, hii ndio ile siku ya moja ambayo tunaitumia yaumal aljum'a.
Tumeuliza kupitia mata, lini Ahmad anasoma gazeti? Tunajibu tukisema Ahmadu yaqra'u almajallata yawma aljum'ati, siku ya Ijumaa ndio ana, au unaweza sema yaqra'u Ahmadu almajallata yawma aljum'ati. Ima useme Ahmadu yaqra'u au yaqra'u Ahmadu yawma aljum'a. Lakini kwa kufuata utaratibu wa kitabu chetu, inatakana tupaswa tuseme yaqra'u Ahmadu, sababu ndivyo imetanguliza, imetumia jumla fi'liya. Yaqra'u Ahmadu, yaqra'u Ahmadu almajallata yawma aljum'a. Suala la pili tunauliza pia lini, kwa kutumia siku nyingine isiyokuwa siku ya Ijumaa. Mata yashtari Mahmudun alkhadrawatu, uko na mboga au kuna mtu yauliza ni lini Ahmad ata au Mahmud, lini Mahmud atanunua mboga. Mata yaqra'u, lini au muda gani atanunua Ahmad mboga. Wajibu unajibu mwenzako kumwambia kwamba yashtari Mahmudun alkhadrawati, Mahmud atanunua mboga yaumal ahadi, siku ya Jumapili. Kwa hivyo tumeongeza siku nyingine, yashtari. Mata fi sual, mata yashtari Mahmud alkhadrawat, alkhadrawat, mata yashtari. Fayakunu aljawab yashtari Mahmud alkhadrawat yawm al-ahad, yawm al-ahad, siku ya Jumapili ndiyo Ahmad yanunua nini? Mboga, wala sio siku ya Ijumaa au siku nyingine. Tukiendelea mbele, mata yal'abu Umaru al-kurrata, neno lingine hilo limekuja, lini Umar yuacheza mpira? Lini Umar yuacheza mpira? Tunajibu kwa kutumia siku nyingine isokuwa yaumul jumaa wala yaumul ahad. Tunasema yal'abu Umarul kurrata yaumal ithnain, yal'abu Umarul kurrata yaumal ithnain. Suala la nne, tukitumia vile vile mata, tunataka kujua lini Ashraf yuangalia TV, lini Ashraf anatumia muda wake kuangalia TV. Kiarabu tunasemaje? Mata. Vile vile tunatumia mata. Mata yushahidu Ashrafu at-tilvaza, mata yushahidu Ahmadu at-tilvaza. Mwenzako atakujibu akwambie yushahidu Ashrafu tilvaza yauma alkhamis. Kwa hivyo ukiangalia hapa tunatumia mata pamoja na nini? Masiku ya wiki, tukiwemo na siku ya kwanza as-sabtu wal ahad, al-ithnain, al-thulatha, al-arba'a, al-khamis wa al-jum'a. Hii kwa sura hii tutakuwa tumemaliza page ya 190, tukielekea kwa wale ambao kama wanafuatilia twende kwa page 191. Lakini kabla hatujaanza huko, tukikumbushana ni kwamba hapa tumetumia kujenga suala kwa kutumia Adatun min adawati istifham, mata. Mpaka sasa tunatumia mata, nayo inakusudia lini, inakusudia lini. Tukienda mbele ni mahala pa, bado tuko katika mata. Mata yal'abu Jamalul alkurrata, mata yal'abu Jamalun alkurrata. Suala lile lile lilikuwa laulizia yule lini yoangalia tilvaz TV. Hapa auliza mata yal'abu Jamalun alkurrata. Jawabu linakuja tunasema yal'abu Jamalun alkurrata yawm al-ithnain. Suala la mwisho ni mata yaktubu Khalidun mudhakkiratihi, mata yaktubu Khalidun mudhakkiratihi, lini Khalid yuandika kumbukumbu zake. Tukimalizia katika masala haya tunaandika tena kwenye Khalid mata, tukitumia mata hii, mata yati, tunasema mata yaktubu Khalidun, yaktubu Khalidun mudhakkiratihi, mata yaktubu Khalidun mudhakkiratihi, kumbukumbu zake yuandika lini kwenye diary, lini yafanya kuandika kumbukumbu kwenye kitabu chake au kwenye diary yake. Wataka kujua ili pengine una jambo wataka kumweleza aandike pale ndani. Fayakunu aljawab yaktubu Khalidun, yaktubu Khalidun mudhakkiratihi. Anta tuhaddidu alyawm, wewe sasa hapa ni kazi imekuja upate kufuata hii mifano tuliyosoma hapa. Mata yaqra'u Ahmadu almajallata, yaqra'u Ahmadu almajallata yawm aljum'a. Hapa suali limekuja mata yaktubu Khalidun mudhakkiratuhu, umeandikiwa kwa kitabu yatakana ujaze yaktubu Khalidun mudhakkiratihi, ujaze siku moja katika zile siku ambazo kwamba umezisoma sahihi, imma yaumu sabt au yaumu lahad au yaumu lithnain au yaumu thulatha, yaumu larbiaa, yaumu lkhamis, yaumu ljumaa. Fataktubu huna ala sabili lmithal, kwa mfano waweza andika yaktubu Khalidun mudhakkiratihi yaumal al-ithnain, yaum al-ithnain. Tumeandika yaum al-jumaa, yaum al-ahad, hapa inakuwa yaum al-ithnain, yaum al-ithnain wa ghairu dhalika min al-amthila. Safha hii inatufunza kwamba tushajua kusoma na tushajua kujenga swala. Sasa unapewa wewe nafasi ya kujaza kutumia hayo hayo maneno ambayo umeyachukua kule ya ayyamul usbu. Suala lingine linakuja hapa, tunaambiwa tujaze sasa. Mfano hapa chini umeandikiwa yaumul khamis, yaumul jumaa wa yaumul khamis. Kwa Khalid hapa yaumul ahad. Sasa chini namba tatu unatakana ujenge wewe mwenyewe suala halafu ulipatie jawabu kwa kutegemea picha ambayo iko hapo. Mfano picha hii twaambiwa Ahmad yasoma gazeti. Sasa wewe uandike mwenyewe kuwa Ahmad, uweke suala halafu uweke jibu. Mfano hapa tukirudia kwenye namba 1, Mata yaqra'u Ahmadul majallata, uandike hivyo, alafu jawabu lake yaqra'u Ahmadul majallata yawma aljum'ati, vile ambapo kwamba imepita. Twende kwenye tilvaz. Huyu yunaangalia tilvaz, mata yushahidu mathalan Umaru at-tilvaz, wewe wajibu kusema kwamba yushahidu Umaru tilvaza yauma alkhamis, binaan kwa yale maneno ambayo yameandikwa hapa. Tukienda kwenye sura nyingine inayokuja hapa, mata yaqra'u shariful majallata, mata yaqra'u sharifun majallata, taqulu, utasema yaqra'u sharifun majallata yawma thulathai. Hapo uandike kama inavyotekana kwenye namudhaj hii ambayo iko hapa, namudhaj namba 3. Undhur, kisha waqra, soma, thumma uktub kama fi namudhaj. Tukisoma tushasoma, tutaandika vipi kama fi namudhaj? Kuna faragha hapo iko hapo chini, andika kama ilivyoandikwa hapo juu, mata yaqra'u ashrafu almajallata, unajibu baadaye yaqra'u ashrafu almajallata yawma alkhamis. Hivi ndivyo inavyotekana kutumia vitu hivi vya kuulizia masuala. Mfano ni mingi sana, lakini tuende katika upande wa pili ambao ni wa kutumia hizi ambazo kwamba ziko hapa mbele yetu. Tukiangalia hapa tumepewa mfano wa mata peke yake. Je, aina tutaitumia vipi? Aina tutaitumia vipi? Hii insha Allahu itakuja hapa mbele, au tutaweza kukumbushana jinsi gani tunaweza kutumia aina. Mfano, nikitoa mfano mwingine hapa, tunataka kujua yuko wapi Ustadh Ali au yuko wapi ndugu yetu Ali. Vipi waweza uliza swala hili, yuko wapi? Kwa sababu aina ni wapi. Aina Muhammadun, umeuliza hapo, yuko wapi Muhammad? Aina Muhammadun, yuko wapi Muhammad? Tunataka kutumia ya pili, aina Muhammadun, aina Muhammadun. Aljawab yakun Muhammadun, Muhammadun fil baiti. Muhammad yuko wapi? Yuko nyumbani. Aina Muhammadun, Muhammad yuko wapi? Muhammadun fil baiti, Muhammad yuko nyumbani. Aina Saidun, yuko wapi Said? Saidun fil baiti. Tayib, hii ni mfano kidogo nimeleta kwa ajili ya kuongezea aina katika kutumia adawatu al-istifham. Twende kwenye safha ya 12. Kwenye safha ya 12 tunayo hapa al-alwan, rangi. Al-alwan, rangi. Rangi hizi tukiziangalia ziko mara mbili. Hapo nyuma, kwa hivyo hapa tumesema aina Muhammadun, tunasema jawabu lake Muhammadun fil baiti. Hizi zitakuja kwa urefu inshallah, na ni kama maongezi. Al-alwanu tumesema hapa tuko na al-alwan kabla dhamair, tunakuja alwan.
Tukiangalia kwenye safha yetu ya 115 tuna rangi nyeupe inaitwa abyad, nyeusi aswad, nyekundu ahmar, manjano asfar na bluu au rangi ya samawati inaitwa azraq, halafu rangi ya kijani inaitwa akhdar. Hii ni kwa njia ya mudhakkar. Kuna namna ya muannath. Hizi rangi ukiangalia hapa tuna zahra, tunaita zahratun bayda. Alafu kuna sauda, hiyo hiyo aswad, lakini kwa upande wa muannath tunasema sauda. Ahmar kwa upande wa muannath tunasema hamra. Asfar kwa upande wa muannath tunasema safra na zarqa na khadra. Tukimalizia hapo, kuna tadrib hapa. Hii ni kazi nitawaachia muifanye katika hali zenu za mapumziko, na namudhaji yenyewe katika safha ya 197 ukiona hapo umeambiwa hadha fulfulun akhdar, inawiana na rangi ya akhdar, pilipili yenye rangi ya akhdar. Kazi inayotakikana hapa wewe ujaze hizo mapengo. Kisha tukimalizia hapa, tuendeni katika, baada ya kumaliza rangi, tuingie katika darsa ya ad-dhamair, dhamiri. Dhamiri ni vitu ambavyo vinatumika au maneno ambayo yanatumika kwa lugha ya Kiarabu kama viwakilishi. Viwakilishi, yani mtu waweza hutaki kumtaja jina lake, lakini ungetaja kitu ambacho kinamwakilisha yeye. Dhamair jam'un wa mufraduhu dhamirun, viwakilishi au kiwakilishi. Mfano Muhammad, Muhammad huyu hapa ni Muhammad, lakini sitaki kumtaja yeye Muhammad jina lake, nataja kitu ambacho kinamwakilisha yeye, dhamiri yake, tunasema anta Muhammad. Lakini hizi huwa tuna namna ya kuzisoma. Namna ya kuzisoma ni ana. Hii ndio dhamiri ya kwanza, mimi. Ana, mimi. Dhamiri ya pili huwa anta. Anta, wewe. Anta, wewe. Hii inafanana na mwenzake ambayo inaitwa anti. Hapa ni anta, wewe mwanamme. Tutakuja ona kwa kitabu chetu vile imeonekana. Anti, wewe mwanamke. Halafu tunayo ya nne ni huwa. Huwa, yeye, yeye mwanamme. Na je, mwanamke tunasemaje? Hiya, hiya. Hizi zinaitwa dhamairun mufrada, zinakuwa zinaongelea mtu mmoja. Mimi, wewe mwanamme, wewe mwanamke, yeye mwanamme, yeye mwanamke, alafu yeye, wewe mwanamme, wewe mwanamke, yeye mwanamme, yeye mwanamke. Turudini kwenye safha yetu hapa, utaona vile picha zinaonyesha. Ukiangalia picha ya kwanza upande wa safha ya 200, ana, mimi, mimi mwanamme, huwa hii yashtariku fiha almudhakkar walmuannath. Hii unatumia mudhakkar ana na muannath vile vile ni ana, hakuna tofauti hapo. Ana, ana. Ndio ukiangalia sura yetu hapa, Samir unamuona anasema ana, na Fatima vile vile anasema ana. Tukija kwenye anta, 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 Mwangalie Samir anamwambia mwenzake anta, wewe, anta, wewe. Na kama ni mwanamke huwezi kumwambia anta. Fatima anamwambia mwenzake anti, wewe, anti, wewe. Kwa hivyo hapa tunatumia anta, hapa tunatumia anti, anta, anti. Tayib, tuje kwenye dhamir za huwa, yule ambaye kwamba yuko pale kando, yuko mbali, yani yeye alghaib. Tunasema hii hapa kwa lugha nyingine almutakallim. Hii ni dhamiri ya mtu mwenye kuongea, mimi, ana, inashtarik fiha almudhakkar walmuannath. Na hizi hapa mbili zinaitwa almukhatab, almukhatab za mwenye kuongelewa. Anta almukhatab, wewe mwenye kuongelewa. Tunasema anta, wewe, anti, wewe mwanamke, anta, wewe mwanamume. Halafu hizi hapa mbili za mwisho tunasema alghaib, alghaib za mtu wa mbali ambao haonekani karibu. Yeye huwa mwanamume, yeye hiya mwanamke. Hizi ndio dhamair ambazo kwamba tukisoma kwenye kitabu chetu tunaona hapa amesema ana Samirun, ana Fatima, huwa Khalidun, hiya Laila, anta Yusufu, anti Samiratun. Twende kwenye safha inayokuja, safha ya 202 inatuuliza, unaambiwa undhur, angalia vizuri, wastami waraddid. Kazi yako hapa ili upate kuzoea haya, baada ya kujua hizi dhamair za mutakallim na mukhatab na ghaib, unaambiwa man huwa, ni nani yule? Man huwa, yule kule ambaye kwamba yuko mbali, au yeye ni nani yeye? Man huwa, ni nani yeye? Unasema huwa Khalid. Labda mnaongea na mtu hapa, mimi na Uthman tunaongea, twamzungumzia Said ambao hayuko, halafu tuuliza man huwa, ni nani yeye? Unajibu unasema huwa Saidun, yeye ni Saidi kwenye ghaib. Tutazungumza tena hapa ni nani yeye, mwanamke, man hiya. Vile vile tuko katika suala man hiya, ni nani yeye? Tunasema hiya Laila, hiya Laila. Nyingine man anti, mwanamke, man anti. Mtu ukimuuliza hivi man anti, yeye mwenyewe huwa yakuuliza. Mfano tunaposema man anti, hili ni suala tunamuuliza mwanamke, man anti, jawabu yake inakuwa vipi? Ana Fatimatun, ana Fatimatun. Unaona sasa tofauti na kwenye ghaib. Mutakallim man anta, man anta, ana Fatimatun. Man hiya, ni nani yeye? Turudie tena hapa, man hiya, ni nani yeye? Suala jawabu linakuja hiya, hiya Fatima, yeye ni Fatima. Tukirudi kwenye safha yetu, mkiangalia hapa imeandikwa man anti, ana Samiratun, ana Samiratun. Sisi tumeandika ana Fatimatun. Twende man anta, ana Yusuf. Man anta, ana Yusuf. Safha ya 203 inatufunza hapa tufanye kama ilivyofanywa kwenye namudhaj. Namudhaj inasema Sami muhandisun, Sami yeye ni muhandisi.
Namna ya kuunganisha maneno tunasema ya'malu Sami muhandisan, Sami yafanya kazi ya uhandisi. Ya'malu Sami muhandisan, Sami wafanya kazi ya uhandisi. Samira tabibatun, Samira yeye ni tabibu. Ukitaka kuunganisha maneno kwa jumla ambayo itakuwa inaanza na fi'li, unasema ta'malu Samiratu tabibatan, Samira yafanya kazi ya tabibu. Jalalun tayyarun, Jalalun tayyarun, Jalal ni tayyar, yafanya vipi? Unasema ya'malu Jalalun tayyaran, Jalal yafanya kazi ya tayyar. Hizi ndio namna ya kutumia hizi dhamair na vile vile kuunganisha katika maneno. Madha ya'malu Khalidun, unajibu Khalidun ya'malu mudarrisan. Mfano, madha ya'malu Khalidun, taqul ya'malu Khalidun mudarrisan, afanya kazi ya ualimu. Tayib, baada ya kufikia hapa inakuwa sisi tumemaliza hizi dhamairul mufrada ambazo zinagawanyika sehemu tatu. Ya kwanza ya mwenye kuzungumza. Dhamiri ya mwenye kuzungumza inashirikiana kati ya mudhakkar na muannas, haina tofauti. Dhamir za mukhatab zina tofauti. Mwanamme tunasema anta, mwanamke tunasema anti. Dhamairul ghaib almufrada vile vile zina tofauti. Mwanamme tunasema huwa, yeye, na mwanamke tunasema hiya, yeye. Tayib. Baada hapa tunarudi tena katika mfumo wa maunganishi ya mazungumzo katika aina, suali letu la aina. Kwa kupitia haraka haraka tunataka tuulize suala kama vile tulivyosema aina Muhammadun, tukasema Muhammadun fi albayt. Hapa kwenye kitabu chetu tunaona hapa inasema undhur wastami waraddid, angalia halafu usikize halafu urudie yale ambayo kwamba mwalimu anasema. Mfano, sharikatun, sharikatun, sharikatun Kiarabu ni kampuni kwa Kiswahili. Sharikatun, kampuni. Matbakhun, jiko. Matbakhun, jiko. Madrasatun, mahali pa kusomwa, madrasa. Faslun, fasl. Alafu suqun, soko. Mustashfa, mustashfa, hospitali. Matarun, airport. Masna'un, kiwanda. Tariqun, njia. Khadiqatun, hadiqatun, bustani, bustani. Tukiangalia tuko namna ya kuuliza wewe ni nani au fulani yuko wapi. Aina almuhandisu, tumesema muhandisi eh? Aina almuhandisu, muhandisi yuko wapi? Tunasema almuhandisu fi sharikati. Tumesema maneno hapa mapya, tuna kalimati jadida. Tumesema asharika, asharikatu, kampuni. Tumesema tunataka tujue muhandisi yuko wapi. Aina almuhandisu, aina almuhandisu, aina almuhandisu. Aljawab, almuhandisu fi sharikati, almuhandisu fi sharikati. Zote hizi tunauliza hivyo asharika. Aina at-tabakhu, Aina at-tabakhu, tunasema at-tabakhu fil matbakhi, at-tabakhu fil matbakhi. Tamam. Aina almudarrisu, aina almudarrisu, almudarrisu fil fasli. Aina almudarrisu? Sual, almudarrisu fil fasli. Tamam. Yuko wapi mwalimu? Mwalimu yuko kwenye darasa. Au hapa hapa wasema fil madrasati, yuko shuleni au madrasa. Fa huwa nafsu sual, suala lile lilokitaka walibadilisha. Muhimu tumetumia aina kwa kuulizia aina almuhandisu, almuhandisu fi sharikati. Aina almudarrisu, almudarrisu fi almadrasati au fi alfasli. Aina Muhammadun, Muhammadun fi almasna'i. Tamam. Aina aljazzaru, mpaka mwisho wa darsa hizo za kutumia aina. Baada ya hapa, kazi zinazofuatia unaangalia, tunayo kazi hapa arrajulu, kuna sura, andika ni nini anafanya huyo rajul. Albai'atu, muuzaji, natakana uandike useme muuzaji wafanya nini. Almuhasibu, muhasibu. Almuhandisu, muhandisi wafanya nini. Namudhaj huku unasema at-tabibu fil mustashfa, arrajulu yamshi fi shari'i, unaandika unarudia. Tukienda katika maudhui yetu ya mwisho, allam ash-shamsiyya wa allam al-qamariyya. Allam ash-shamsiyya wa allam al-qamariyya. Katika lugha ya Kiarabu unaposoma unapatana na kitu kama hiki al. Hii al iko katika maneno mengi sana ya Kiarabu, hasa yanapounganishwa, hasa yanapounganishwa. Mfano al-qamaru. Nyingine hapa tunasema ash-shamsu. Hii al tunayozungumzia ndio hii hapa, na al tunayozungumzia ndio hii hapa. Unaposoma Qur'an, unaposoma kitabu cha Kiarabu au maneno, lazima hizi uzipate, na utakapozipata kuna namna ya kuzisoma. Jinsi ya kusoma hizi hapa tunasema al-qamaru, al-qamaru. Hapa tunasema ash-shamsu. Angalia utofauti ambao uko hapa. Hapa tumeitemka al, tumeitoa al, al-qamaru, lakini hapa imefichika, tukasema ash-shamsu. Tumetamka hii a, tukaacha lam al, tukasema ash-shamsu. Hii ni nini? Huu ni utaratibu ambao unafunzwa jinsi ya kuisoma neno la Kiarabu likiwa katika mfumo huu. Ndio maana tukasema allamu shamsiya, hii lam alqamariya, tukiongezea hapa tunaita alqamariya, na hii tukaita allam ashamsiya. Hii inakuwa hivi ambayo hauisomi wala hauitemki. Wewe sema al-shamsu, umekosa kisomi.
Kiusomi ukisema al-shamsu umekosa. Usawa usome ash-shamsu, ash-shamsu, uifiche hii ndio ikaitwa ash-shamsia. Halafu na hii unayoitemka inaitwa al-qamaria. Wanachuoni wa lugha ya Kiarabu wamehadid, wameweka herufi muayyan, wakasema herufi hizi huwa zinaitwa huruf za al-qamaria. Huruf za al-qamaria. Ya kwanza alif, alif, ba, ba, halafu jim, ha, kha, jim, ha, kha, halafu baada hapo ain, ghain, ain, ghain, halafu fa, qaf, kaf, fa, qaf, kaf, halafu mim, ha, mim, ha, ya mwisho ni ya. Neno lolote likianza na herufi hizi zote lazima al yake iwe qamaria. Neno lolote katika lugha ya Kiarabu likiwa litaanza na herufi hizi, tunasema hili ni neno linaitwa al yake ni qamaria. Mfano hii ha, ha, al humaza, al humaza, ghain, ghain, al ghuyum, mawingu, al ghuyum. Tamam. Ha, ha, al hamim, al hamim. Kwa hivyo herufi hizi ambazo kwamba tumezitaja hapa zote ukizipata zikitanguliwa na alif na lam, tunasema hii lamu ya hapa ni lam alqamaria na ni lazima uisome na uidhihirishe. Zilizobakia zote ni herufi za ashamsia. Hii alif hauwezi kuitaja kiusomi, hauwezi itaja kiusomi. Mfano wa herufi zilizobakia ta au attau, atha, tamam, ta, tha, tuna dal, dhal na zinginezo ambazo kwamba zimebakia. Mfano tukileta neno ambalo kwamba linaunganisha haya maneno, at-tamru, tende, at-tamru, tende, ta. Kwa hiyo lam iko pale pale al, lakini hatuwezi kuisema, tunaita at-tamru, at-tamru. Tha, athamudu, athamudu, lam iko lakini hatuwezi itaja, bali tunaongeza shadda juu yake, athamudu, at-tamru, at-tamru. Dal, adh-dhariyatu, adh-dhariyatu, Suratu Dhariyat iko ndani ya Qur'an, inaanza na dhal. Unaona, hizi ndizo ambazo kwamba zinaitwa allamu ash-shamsia. Asli yake ni hii, alqamaria ni ile inayosomwa na ash-shamsia ni ile ambayo kwamba inaunganishwa na lile neno liko pale mbele, alafu lazima neno linalokuja baada ya hii iwe na shadda, lazima. Huwezi soma bila ya shadda hapa wala hapa wala hapa. Mpaka hapa inshallah tutasoma hizi kalimati ziko hapa ili tuweze kumaliza darasa yetu. Asadun kwenye alqamaria, al-asad, baitun albayt, jamalun aljamal, Hisanun alhisan, kharufun alkharuf, ainun alain, ghazalun alghazal, mpaka mwisho wa yadun alyad. Tukenda kwenye alshamsiya, tajun attaju, thawbun athaub, addajajatu, adhibu. Haya ni majina yote ambayo yana maana yake. Attaj taji, athaubu nguo, addajajatu kuku, adhibu mbweha, arrajulu mtu, mpaka mwisho wa maneno ambayo tunakuwa tunayasoma kumalizia zile huruf ashamsia. Mpaka hapa inshallah takuwa tumekomea darsa yetu ya kuuliza suala kutumia mata wa aina. Halafu alwan, rangi, jinsi gani unaitemka ikiwa mudhakkar na ikiwa muannath. Mfano aswadun nyeusi, saudaun nyeusi vile vile lakini ya kike. Adhamair, tukasema dhamair zetu zinagawanyika sehemu tatu. Kuna almutakallim mwenye kuongea, almukhatab mwenye kuongelewa, alghaib ambaye hayuko mbele yako, na zinakuwa tano. Hizi ni dhamairun mufrada. Ziko nyingine ambazo kwamba ni mushtaraka na mfano muannath na jamu, hizo tutasoma kwenye darasa nyingine, lakini kwenye mufrada tuko na ana, anta, anti, huwa, hiya. Hizi ni majina ambayo tumesoma. Kaifa na'mal, madha yaf'alu Khalidun, naqul ya'malu Khalidun mudarrisan. Allam ash-shamsiyya wal-lam al-qamariyya, vile ambavyo kwamba tumeisoma inakuwa kwa sampuli hii. Mpaka hapa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie ilmu katika nyanja hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.